Na mtazamaji, siku ya leo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mkutano na wabunge kutoka taifa la Uganda. Taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kiongozi wa upande wa upinzani Raila Amolo Odinga siku ya leo ameweza kufanya mkutano na wabunge kutoka taifa la Uganda, ambapo wabunge hao waliweza kuhudhuria mkutano huo ambao ulifanyika kwenye ofisi ya Raila Amolo Odinga katika eneo la Upper Hill kule Nairobi. Taarifa ambazo zimeibuka hivi sasa ni kwamba siku ya leo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mkutano na wale ambao ni wabunge kutoka taifa la Uganda na ambapo ameweza kujadili masuala mbalimbali. Mtazamaji, hayo yanajiri wakati ambapo nikumbuke kwamba Rais William Ruto alipokuwa anaongoza siku ya Jamhuri, hakuna viongozi kutoka taifa la Uganda ambao waliweza kuhudhuria hafla hiyo, na ambapo sasa wengi wa Kenya waliweza kujiuliza maswali mengi, ilikuwaje kwamba yule ambaye ni rais wa taifa la Uganda Yoweri Kaguta Museveni hakuweza kuhudhuria hafla ya Jamhuri Day, ambapo viongozi wengi kutoka taifa la Uganda mara kwa mara huwa wanahudhuria hafla hizo ambazo zinafanyika hapa nchini Kenya. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba siku ya leo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mkutano na wabunge kutoka taifa la Uganda, ambapo baadhi tu ya masuala ambayo ameweza kujadili ni kuhusiana na kuweza kutatua masuala ambayo yanaathiri eneo hili la bara la Afrika, haswa katika eneo la Afrika ya Mashariki. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni njama ipi ambayo Raila Amolo Odinga anapanga wakati ambapo amefanya mkutano na wale ambao ni wabunge kutoka taifa la Uganda? Nipatie hisia zako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.